Karibu.
Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye chumba cha kuhesabu kura na nilikuwa wakala.
Sawa sawa, karibu.
Na nafikiri alichokuwa jaribu kusema Dennis ilikuwa ni kwamba walikuwepo wagombea sita na kila mgombea alikuwa na haki ya kuweka wakala, lakini sasa hao wagombea wakaanza kuwa na mirengo. Kuna wagombea kama watatu walikuwa kama vile wako wanamuunga mkono Mwabukusi. Kwa hiyo katika jukumu la kulinda kura wao walidonate mawakala, yaani mgombea anachangia kulinda kura za wakala, alafu anamwambia Mwabukusi au sisi timu ya Mwabukusi tutoe wakala tumpe yeye wakala aende kulinda kura zake, yani kama awe ni wakala wake, lakini in fact anaenda kulinda kura za Mwabukusi. Walikuwepo wagombea watatu, lakini pia na wenyewe kuna wagombea watatu, wagombea tuseme actually tuseme walikuwa ni wawili, kwa hiyo na yule wa Mwabukusi ambaye ni Jebula wakawa watatu. Na upande wa mshindani wetu pia na wenyewe walikuwepo wagombea huyo mshindani wetu na wagombea wengine wawili, kwa hiyo na wenyewe wakamdonate mawakala ili wakalinde kura zake. Kwa hiyo tukajikuta tuko watatu watatu. Kwa hiyo kwa upande wa Mwabukusi mtu aliyeingia kwa jina la Mwabukusi kumlindia kura zake kama wakala alikuwa ni Jebra Kambole, na mimi niliingia kulinda kura za mgombea anaitwa Emmanuel Agustino Muga, ambaye na yeye alidonate wakala kwa Mwabukusi, ilikuwa ni support kwake. Kwa hiyo ndio mimi nikaenda kumwakilisha. Na Kuuli, mgombea anaitwa Kuuli, Revocatus Kuuli, na yeye alikuwa anamsupport Mwabukusi at the end of the day, na yeye akadonate nafasi yake ichukuliwe na mtu wa Mwabukusi anaitwa Frank Andrew Chundu. Kwa hiyo tulikuwa ni mawakala watatu wa Mwabukusi, though tulienda kwa majina ya wagombea wengine na wenyewe kwa assessment zetu, kwa sababu tulikuwa ndani tuliona, kwa sababu hawa mawakala watatu tulikuwa tunashirikiana na mawakala wengine watatu wanashirikiana. Kwa hiyo kwa tafsiri yangu ni kwamba pia palikuwepo na wakala wa Nkuba, lakini pia alikuwepo wakala wa Revocatus Kaunda na wakala wa Bendera. Tulivyokuwa ndani hawa mawakala watatu ulikuwa unaona wanashirikiana. Umeona tena mimi baada ya tushamaliza kuhesabu kura nikawa nawatania. Nikasema hapa mawakala tuliopo ni wagombea sita, lakini in fact mawakala waliopo hapa ni wagombea wawili. Kwa hiyo nafikiri ndio hiyo dhana aliyokuwa anajaribu kueleza Dennis kuhusu mawakala. Kwa hiyo Mwabukusi alikuwa na mawakala watatu na Nkuba alikuwa na mawakala watatu. Ilikuwa ni some rearrangement ya wagombea. Kwa hiyo hali ilikuwa ni hivyo. Lakini pia nielezee mchakato mzima, nafikiri unaeleweka, kuanzia kwenye disqualification walivyomdisqualify mpaka kwenda mahakamani. Niliwahi kueleza, sitarudi huko. Ila kuna mtu muhimu ambaye mimi nahisi kwa kweli anastahili jina lake litajwe, na mimi naamini kila mtu alikuwa na mchango wake, kwa sababu kwa watu wengi wamejitoa kweli kweli, mawakili walijitoa kweli kweli na ni wengi na hatuwezi kuwataja wote. Lakini mimi kuna mtu muhimu ningependa nimtaje, anaitwa Wakili Ferdinand Makore. In fact ni mdogo wake na Catherine Ruge. Yeye nafikiri ndio alikuwa ni turufu ya kutufanya tushinde kesi ya mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu wakati tunaandaa kesi, hizi kesi za judicial review kwa kawaida na tradition lazima tumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali. That has always been the tradition. Sasa yeye akasema tukimweka mwanasheria mkuu wa serikali watakuja na mapingamizi na watakuja na intricacy, na unajua majaji kwenye kesi ya kushamwona mwanasheria mkuu wa serikali kidogo wengi wanakosa confidence, kwa sababu jaji mwanasheria mkuu wa serikali yeye anashiriki kwenye Judicial Service Commission ambayo inawateua majaji, ni member, lakini pia Judicial Service Commission ni mamlaka ya nidhamu kwa namna moja ama nyingine, na yeye yumo mle mle ndani. Na ule ukaribu wake na rais pia na mambo mengine. Lakini pia huwa wanapenda sana mapingamizi. Na kwa hiyo akasema yeye anaona tusimshtaki mwanasheria mkuu wa serikali. Mimi na watu wengine tukasema hapana. It has always been the tradition. Sasa tukimuondoa tunaweza tukatengeneza tena pingamizi kwamba hatujamweka. Akajaribu kutuconvince watu wengi kwamba kwa nini anaona mwanasheria mkuu wa serikali tusimshtaki. Akatupa tafsiri yake ya sheria. At the end of the day akatuconvince, tukaona kweli ana hoja. Kumbe sio lazima kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tukamwepuka. Kwa hiyo mimi naamini kumwepuka mwanasheria mkuu wa serikali kumshtaki, nafikiri imetupa asilimia almost 75 ya ushindi. Kwa hiyo that's why nataka mimi huyo mtu wakili Ferdinand Makore, huwa tunampa jina lake la utani, huwa tunamuita the Great Orator. Kwa kweli ni mtu mmoja muhimu sana katika kushinda kesi.
Mimi nilipenda ni recognize. Kila mtu ana mchango, lakini mimi from professional point of view nilitaka apate a very special recognition kwa sababu yeye ndiye alitupa hiyo idea na tukaifanyia kazi. Na kama unakumbuka dada Maria, siku ya kesi ya kwanza kabisa hatua ya live, wanasheria wa serikali walitaka kuja pale mahakama kuu, wakiwa wanataka kujoin. Bahati nzuri wakapigwa spana kwenye Twitter au kwenye mitandao ya kijamii wakakimbia kwa hawakujoin. Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa salama yetu kwenye hii kesi, na si kwamba wanasheria wa serikali wanapojoin wao wanajua sana sheria kuliko sisi, lakini wanaweza kazuia kesi kwa sababu unajua mfumo wetu na mahakama yetu haina uhuru sana kama zilivyo za wenzetu kule Kenya. Ndio sababu ya hofu yetu. Wala hatuna hofu yetu kwa sababu wao ni very competent, ni extremely competent. Hapana. Tuna hofu hiyo kwamba Attorney General alivyokuwepo anakuwa ni anaweza kwa namna moja au nyingine akaathiri uhuru wa mahakama kufanya maamuzi. Kwa hiyo nitaka tu nianze na hilo, alafu nije kwenye mchakato wenyewe wa uchaguzi. Kwa kweli mchakato wa uchaguzi ulivyokuwa, watu walihamasika sana na watu walikuja kupiga kura sana, lakini palikuwa na mazingira kwa kweli ambayo kidogo yalitutisha, na tulipata taarifa kwamba kuna watu walikuwa wanapita wanatisha wanasheria wa serikali, wakiwatisha wapigie kura mpinzani wetu, na bahati mbaya wakajichanganya katika kutisha, wakachanganya wakaanza kuwatisha mawakili ambao mawakili wa kujitegemea ambao huwezi kuwatisha kwa sababu hawana ajira serikalini, wanajitegemea. Kwa hiyo wakawa wanaongea wazi, na kuna hata mmoja wapo rafiki yangu wa karibu kabisa ni mdada alitishwa umeona, lakini alisimama imara. Alafu pili, tishio lingine, sisi tulikuwa tumejipanga kwamba tulikuwa tunatumia mtandao mmoja unaitwa iWakili, zamani ulikuwa unaitwa TAMS, ambapo unatusaidia kumjua mtu ni wakili au sio wakili, na hata kama amerenew practicing certificate tunajua ni tarehe ngapi. Lakini siku ya uchaguzi ule mfumo ulikuwa inaccessible, ulikuwa hauna nini, haufanyi kazi kabisa. Na sisi tunaamini yani wali manipulate usifanye kazi siku hiyo, kwa sababu ungetumika kumgundua mtu ambaye alikuwa ana sifa za kupiga kura. Lakini hata hivyo tulikuwa tumejipanga na hicho kitu ni vitu ambavyo tulicontemplate kwamba vinaweza vikatokea. Kwa hiyo tuliunda timu ambayo mimi nilikuwa mmoja wapo, tukaanza kulifanyia auditing daftari la wapiga kura. Na palikuwepo na mchezo pia unafanyika ambao mimi sikuwa nimeuelewa. Yani kila baada ya muda walikuwa na update daftari la wapiga kura. Kwa mfano tarehe 22 daftari la wapiga kura, kwa sababu nimeshiriki kuaudit hili daftari, kwa hiyo nalifahamu vizuri sana. Lilikuwa na wapiga kura 8,004 tarehe 22 Julai. Tarehe 29 wakali update tena, likawa wapiga kura wakatoka elfu kwanza samahani, walikuwa ni wapiga kura, nimechanganya. Tarehe 22 Julai ilikuwa ni wapiga kura 7,292. Tarehe 29 Julai wakali update tena, likawa na wapiga kura 8,004. Baadaye tarehe 31 wakali update tena, wapiga kura wakaongezeka, wakawa wapiga kura 8,039. Siku moja kabla ya uchaguzi wakali update tena, wapiga kura wakaenda kuwa wapiga kura 8,097. Lakini tulikuwa tuna monitor kila wakati, na tulikuwa na bahati nzuri sisi tulijipanga. Nilimshauri Mwabukusi kwamba tuombe na ile orodha ya kwa sababu sisi mawakili tuko mawakili wa aina mbili, kuna practicing advocates na non practicing advocates. Non practicing advocates ni wale mawakili ambao wanafanya kazi ya wakili na wengi ni wanasheria wa serikali, ili tutafute namna ya kuweza kuwatambua, na hiyo list tulikuwa nayo. Kwa hiyo tulikuwa tunakuangalia kwenye terms, kwa sababu sisi terms tulitumia mapema, kwa hiyo hata by the time wanaifunga sisi tushamaliza biashara. Kwa hiyo tulikuwa tunakuangalia kwenye terms, na mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi naye ambaye nafikiri unaweza kumjua ni Lusako. Lusako nilikuwa mimi na Lusako na watu wengine. Kwa hiyo tulikuwa tunakuangalia terms, tukikuta wewe ni wakili tunajua wewe ni mpiga kura. Alafu tukikuta kwenye terms inaonyesha wewe sio wakili practicing, tunaenda kwenye ile orodha ya nani practicing member. Tukikukosa tunajua wewe sio mpiga kura, tunakumark. Kwa hiyo tukawa tunaandaa ile orodha. Kwa hiyo tulikuwa tayari tuna ile orodha, lakini ule mfumo haukufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ilikuwa ni hujuma ya kuzuia siweze kufanya confirmation, lakini pia tukatafuta na nini na njia nyingine ya ziada. Kuna kitu kinaitwa wakili database. Kila wakili ana account. Kwa hiyo tulikuwa tukiwa na mashaka na wewe, tunakuomba ufungue ile wakili database, sababu ile ndio ilikuwa inawaka 100%. Tunakuomba ufungue wakili database kwa sababu ile wakili database ina details zote. Umelipa ada, hujalipa, na kinachokupa haki ya kupiga kura ni ada. Kama hujalipa ada, wewe sio mpiga kura. Kwa hiyo tukawa tunatumia na hiyo wakili database kama njia nyingine, mechanism nyingine ya kuzuia kuchakachua uchaguzi. Lakini pia na pia tulikuwa pia pakatokea idadi ya kura ziliisha. Sasa ili mimi naliongelea kwa tahadhari, kwa sababu inawezekana, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye chaguzi za TLS, inawezekana ilikuwa ni hujuma na nina sababu za kuamini kwamba ilikuwa ni hujuma, lakini pia inawezekana isiwe ni hujuma na pia na sababu za kuamini kwamba inaweza isiwe hujuma. Inaweza isiwe ni hujuma kwa sababu mawakili wengi walikuwa wamepoteza imani na chama cha TLS, walikuwa wapigi kura. Kwa hiyo kwa kawaida, kwa sababu kwenye mchakato mingine hata mawakili kama tuko 6,000, kamati ya uchaguzi imekuwa na utamaduni wa kukadiria watakaopiga kura kwa kutumia takwimu za nyuma. Kwa hiyo inawezekana walitumia takwimu za nyuma za wapiga kura. Sasa wapiga kura waliojitokeza kupiga kura wakawa ni wengi kuliko wale waliotarajiwa. Na actually upigaji wa kura mwaka huu ulikuwa ni wapiga kura walikuwa ni wengi mno kuliko wakati wa nyuma. Sasa inawezekana labda walifanya kwa sababu huwa wa print na nili huwa wa print kura za watu wote ambao wana sifa za kupiga kura, kwa sababu wanajua hawatakuja wote, kwa ajili ya kupunguza kuprint kura ambazo sio za lazima. Lakini pili, inaweza ikawa ni hujuma kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia mchakato. Wapiga kura wa mpinzani wetu walipiga kura mapema kabisa. Yaani walikuwa waliandaliwa, walipiga kura mapema. Kwa hiyo kama tungesema tusitishe saa 4 inawezekana tungekuwa tumeshindwa. Kwa hiyo ilivyofika mchana wakasema kura zimeisha. Na sasa kwenye kuhesabu kura, kwa sababu zile kura walizokwenda kuprinti mchana na za asubuhi zilikuwa zinatofautiana. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kujua sasa kama hizi ni za mchana, kwa sababu hizi za asubuhi zilikuwa ni vidogo. Za mchana zilikuwa ni kubwa kwa level kama ile karatasi ile na nili A4. Sasa kura zote zilizopigwa mchana karibu 90% zile, yani baada ya kura zilikuwa zimeisha afu zote zikaresume, zaidi ya 90% alizipata Mwabukusi ya hizo kura. Kwa hiyo ndio hapo naweza nikahisi kama ilikuwa ni hujuma, labda walijiandaa kupiga kura mapema alafu mchana waseme kura zimeisha ili wapiga kura wa Mwabukusi wasiweze kupiga kura. Na wale waliopiga kura mchana wengi walikuwa ni wapiga kura wa Mwabukusi. Kwa hiyo kulikuwepo na hiyo changamoto. Baada ya hapo kura zimepatikana, tukapiga kura, tukaenda kuhesabu kura. Na mimi nilikuwa kwenye chumba cha kupiga kura. Na wakati tunahesabu kura baadaye wale wafuasi wa Mwabukusi walianza, kwa sababu kura tulienda mpaka saa 5 usiku. Wafuasi wa Mwabukusi wakaanza kuwa na hofu kwamba labda kuna uchakachuaji. Kwa hiyo wakafanya maandamano mpaka kwenye chumba cha kupiga kura. Baadaye ikabidi mtendaji aingie kuongea na Jaji Dimelo, lakini by the time wanaingia kwenye chumba cha kupiga kura tayari Mwabukusi alishashinda. Na tulishakubaliana kwenye hilo, hata mawakala upande wa pili walishakubali kwamba tumeshindwa, hapa kuwepo na shida. Changamoto kubwa iliyotokea, kwa nini tulichelewa matokeo kutoka mapema, zilikuwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kura zilikuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo tulichukua muda mrefu sana kwenye kuhesabu kura, na tulihakikisha kwamba anayetoa kura awe ni mtu mmoja, asije akatuchanganya. Na alikuwa anatoa kura moja moja, anaifungua, kila mtu anaona. Na tulikuwa tunahakikisha kwamba tunaona kila kura. Mimi kila kura niliona kwa macho yangu. Hata pale ambapo mtu anataka kupeleka haraka nikamwambia, hebu rudisha hiyo kura nikague. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana kwenye kuhesabu kura. Lakini cha pili kilichosababisha tuchelewe, baada ya kumaliza kuhesabu kura, kura zilizidi kura kadhaa. Zilikuwa kura kama around kama kura kama 7 zilizidi. Kwa hiyo ikabidi tuanze tena upya kuhesabu. Tulihisi labda inawezekana tumejichanganya kwenye kuhesabu, tukaona hakuna tatizo kwenye hesabu. Tukarudi tena kwenye kukagua daftari ya wapiga kura kuona kama kuna tatizo, bado zikaendelea kuzidi. Kwa hiyo sasa tukaja kutafuta way forward. Ndio mimi nikatoa ushauri ambao of course ilikuwa ni ngumu kukubaliana, lakini ile pressure ya watu wa Mwabukusi walioandamana wanataka matokeo yatangazwe, ilitupa pressure kule ndani. Kwa hiyo tukalazimika kukubaliana haraka. Na Jaji Dimelo akawapa nusu saa, akasema ndani ya nusu saa tunatangaza matokeo. Kwa hiyo tulivyokuja, mimi nikawa nimetoa advice kwamba sheria za uchaguzi kama kura zinazidi, kwa kawaida utaratibu wa kawaida wa kisheria ni kwamba tunachukua hizo kura tunatoa kwa mshindi. Akiendelea kuwa mshindi, basi hizo kura zilizozidi zinakuwa hazijaathiri matokeo. Na actually ndio ilivyokuwa kwenye hata kesi ya John Mnyika versus awa Ngumbi, ile kesi Ile ya ubunge nafikiri 2010. Na nikawapa mfano wa hiyo kesi na kesi kadhaa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba sasa hizo kura tuende tuzitangaze kama zilivyo, na kama members wataona kuna tatizo tutatoa clarification. Basi baada ya kukubaliana hivyo, kwa hiyo tukawa tunajaza haraka haraka kwa sababu kuna pressure huko nje. Basi tukajaza haraka, mawakala wote tulisaini. Kwa hiyo hata mawakala wa Nkuba na wenyewe walisaini wakiashiria kwamba uchaguzi matokeo yalikuwa ni sahihi. Kwa hiyo ndio maana hata nilivyoona Nkuba anasema ataenda mahakamani, strategy kama hiyo kesi anaweza akaitoa kwa sababu nyingi tu. Mojawapo ni kwamba mawakala wake wamesaini, na pili, sheria zetu za uchaguzi zimekaa hivi: panapotokea tatizo kwenye uchaguzi lazima ulodge complaint kwa kamati ya uchaguzi, na una lodge complaint wakati baada, aidha wakati mkiwa kwenye mchakato au baada ya mchakato kukamilika, hamjaenda kwenye mchakato mwingine. Yaani kwa mfano kama kulikuwa na matatizo yamejitokeza, kama ile tatizo la kwamba kura kuisha, ilibidi lodge complaint wakati wa kupiga kura na kabla au hata baada ya kumaliza kupiga kura, lakini kabla hamjaenda kwenye kuhesabu. Mkishaenda kwenda kwenye kuhesabu, ina maana umepoteza haki yako ya lodge complaint. Na hiyo complaint ukisha lodge kwenye kamati ya uchaguzi ikatoa maamuzi, usiporidhika, una haki ya kwenda kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaita ni kuexhaust local remedy. Kwa hiyo hapakuwepo na malalamishi yoyote katika hatua ya upigaji kura, na mpaka tunaenda kwenye kuhesabu kura hapakuwepo malalamiko. Tumehesabu kura. Kwa hiyo katika kuhesabu kura pia inabidi kama kuna tatizo wakati kuhesabu kunaendelea ama hata baada ya kumaliza, kabla ya kutangaza matokeo, inabidi lodge complaint kama kwenye kamati. Kama hujaridhika na maamuzi ya kamati, unaenda kwenye kamati ya uchaguzi, unaenda kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi, kitu ambacho wapinzani wetu hawajafanya. Na kama kuna tatizo baada labda baada ya kuhesabu kura una complaint, ilibidi ulete hiyo complaint kabla ya matokeo kutangazwa. Kwa hiyo ndio huo mchakato. Kwa hiyo hiyo hatua hawakuwa na malalamiko yoyote. Kwa hiyo wakienda mahakamani, pingamizi la kwanza itakuwa ni kwamba au exhaust local remedies, yani zile nafuu za ndani ya TLS hujazi exhaust kuzitumia. Kwa hiyo kama hujazitumia huwezi kuruhusiwa kwenda mahakamani. Ndio ilikuwa hiyo changamoto ya ambayo watakuwa. Kwa hiyo hiyo pekee yake inatosha kumaliza, inatosha kabisa kumaliza kesi. Lakini pili, hoja hizi kama za kwamba matokeo yalivuja kabla ya hayajatangazwa, hakuna mtu aliyetoa matokeo kwa figures. Ilikuwa tu ni ushindani, kila mtu anavutia kwake. Upande wa Mwabukusi wanasema tumeshinda sisi na wale wanasema tumeshinda sisi. Lakini hata kama ingekuwa ni kweli matokeo yamevuja, bado kuvuja kwa matokeo hakujaathiri numbers. Sababu kinachoangaliwa ni kwamba je, hayo matokeo yameathiri namba au hajaathiri? Kwa hiyo kama yanakuwa hajaathiri, basi hayawezi kubatilisha uchaguzi. Kwa hiyo pia kuna hiyo changamoto. Mimi nafikiri labda kama pangekuwepo na hoja ya msingi sana ambao wangeraise ni hili ya daftari la wapiga kura, ndo ingekuwa na nili, ndo ingekuwa ni changamoto ambayo mimi naiona. Swala la nili wapiga ongezeka kila baada ya nanili, kila baada ya muda wana update. Hiyo ndio mimi naiona kama nanili, hiyo ndio mimi naiona kama changamoto ya kisheria. Lakini sasa hata hivyo haikulalamikiwa hiyo. Kwa hiyo hata hiyo hiyo warau ndio hoja serious. Umeona, kwa sababu hata mimi kuna kipindi nilimshauri Mwabukusi kwamba to lodge complaint kwa tahadhari, kama watachakachua tutatumia hii na hii order ya daftari la wapiga kura kwa wana update kila mara tukiwa mahakamani. Mwabukusi akasema kwamba hamna, mimi swala sioni hata haja lodge complaint. Akasema mimi na uhakika kwamba uchaguzi nashinda. Hata daftari waendelee kuliupdate mpaka siku ya kupiga kura, bado mimi naamini nitashinda. Kwa hiyo mimi sioni haja ya lodge complaint. Kwa hiyo sisi ndio maana sasa tukulalamika. Na akatuambia kwamba kitu adui mkubwa huwa ni uoga. Wewe amini tunashinda, hizi complaint achana nazo. Sisi tutashinda. Basi kwa hiyo sisi ndio maana tukulodge complaint. Kwa sababu yeye mgombea mwenyewe anatuhakikishia kwamba yeye anashinda huo uchaguzi na ameshapiga siasa. Yeye ni mwanasiasa, ana uzoefu na ashapiga hesabu, anajua huu uchaguzi atashinda na tusiwe na hofu. Na hata hizi changamoto ndogo ndogo unazoziona wala hazitazuia namba, kwa sababu yeye anatuambia yeye ana namba kwa tathmini yake. Basi kwa hiyo ndio tukawa tumeishia, ndio matokeo yakatangazwa kama mlivyoyaona. Kwa hiyo mchakato wa uchaguzi ulienda hivyo, na huko ndani hatukuwa na ubishi wowote kwa sababu zilikuwa ni namba tu, unaiona kama kura imeharibika, ziliharibika kura chache tatu tu. Kwa hiyo mahesabu yalienda vizuri, na upande wao walikuwa wamejizatiti, walikuwa na mawakala watatu na sisi tulikuwa tuna mawakala watatu. Kwa hiyo ndio mchakato wa uchaguzi ukawa kama matokeo kama yalivyotangazwa. Sasa baadaye labda kwa sababu nimeongea sana, niwaachie watu wengine waongee. Nikirudi sasa nitakuja kuwa na maoni yangu kuhusu uchaguzi wetu wa uchaguzi mkuu.
kwa kuhusianisha na uchaguzi wa TLS ulivyoenda.
Sawa. Kwa hiyo Matojo, ni ruhusu kama hakuna maswali nitaruhusu basi wachangiaji kama wengine watatu wanne, alafu utarudi, si ndio? Okay. Nadhani nimemwelewa hivyo. Sawa. Sasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.